Hali ya kwamba hakuna mmoja katika wanadamu leo aweza kudai kwamba mimi sina jambo lolote ambalo lanikera. Kila mmoja ana yake, kila mmoja ana mzigo ambao unampeleka mbio. Hali za hamu na ghamu, hali ambazo zinatujaza fikra na mawazo ambayo yanatufanya mpaka tunabutaa. Ukamwona Muislamu mtu mzima amekaa amezubaa kama aliyepotewa na fahamu, lakini fahamu zake anazo, ni tabu, ni mawazo mengi alionayo. Aamka asubuhi, pengine afikiria chakula cha leo mchana sijaweza kukitia mfukoni kukipeleka nyumbani, itakuwa hali namna gani kule nyumbani? Maana matatizo haya kadhalika kama yanavyowafika Waislamu, kadhalika yawafika wasiokuwa Waislamu. Ndipo pale unakwenda kusikia hali za suicide, hali za watu kwenda kutoa roho zao na kujinyonga zinakuwa kwa wingi katika sehemu nyingi ambazo hazina imani. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man ja'ala humumahu hamman wahidan hamma akhiratihi kafahu Allahu hamma, yule ambaye atafanya zile humumi zake, yale mawazo yake yanayomsumbua, zile fikra ambazo zimemjaa katika akili na katika roho, yale mambo yote unayoyafikiria kuanzia asubuhi, kazi, mali, mke, watoto, future, huko nyuma, wapi, mambo ya furaha, kila kitu, hizi humumi zote hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallama akufundisha njia ambayo itakuwezesha wewe kujitoa katika hizi humumi kama Muislamu. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man ja'ala humumahu hamman wahidan, yule ambaye atazichukua hizi humumi zake zote halafu azifanye kwamba ni hamu moja peke yake. Hizi stress zako ulizonazo ewe mwanadamu za duniani, Mtume alayhi salatu wasalam akulekeza akwambia zikusanye zote kwa pamoja, haya mawazo yako yote yalete kwa pamoja, halafu ufanye mambo haya ya stress ni jambo moja peke yake linalo, na jambo lenyewe ulifanye kwamba ni akhira ndiyo jambo inayokukula akili. Hamman wahidan, ifanye hizi humumi kuwa ni hamu moja ambayo hamu yenyewe ni hamma al-akhira, hamu ya siku ya Kiyama. Sasa wewe mwanadamu ukishughulika na hilo, kafahu Allahu, Allah azza wa jalla atakutosheleza na hizi humumi zako zote za dunia, yani hizi stress zote ambazo zinakujia kila siku, hizi balaa, haya mambo ambayo yanakufanya wakati mwingine una dhiki nyingi imekuja, stress imekulekea kila pahala. Wewe jalia ile stress yako ni kitu kimoja peke yake, wa huwa madha al-akhirah, kwamba ukifa utakufa vipi, utakufa katika hali gani, na ukishakufa kule kaburini utaingia ukiwa katika hali gani mle ndani kaburini. Maana ndani ya kaburi hali zetu zinatofautiana, kila mmoja atakuwa na hali yake, na ile ndiyo marhala ya kwanza ya akhira inayoitwa barzakh. Ndiyo safari ya kwanza ya akhira inaanza katika barzakhi ambayo ni kaburi. Kisha ufikirie yaum alqiyamati, akishapewa amri Israfil ya annafkhi fi sur, watu wafufuliwe, wewe utafufuliwa katika hali gani? Utasimama mbele ya Mola wako azza wa jalla yaum alqiyama fi ayi halin, katika hali, na utakuwa vipi yaum alqiyama? Wa anta waqifun baina yaday rabbik, wewe umesimama mbele ya Mola wako jalla wa ala lisuali, kwa sababu ya kuulizwa maswali. Sasa stress zako za duniani, wallahi ayuha almuslim, zitapotea zote mbele ya fikra kama hii. Ukishafikiria tu ile siku utakayoingia kaburini utakuwaje, ule usiku wa kwanza ukishakuwa pale ndani utakuwa katika hali gani, stress zako za dunia zote hizi zitafifia. Yaum alqiyama utafufuliwa vipi na utasimamaje mbele ya Allah azza wa jalla, na maswali utakayouliza utayajibu vipi? Maswali ya kaburini utayajibu vipi? Unao hakika kwamba utayajibu ama huyajibu? Yaum alqiyama kuna maswali kadhalika utaulizwa, na atakayekuuliza ni Allah azza wa jalla. Atakuuliza maswali yake, atakuuliza umri wako, atakuuliza ushabab, atakuuliza ilmu yako, atakuuliza mali aliyokupa uliifanyaje na ulitumia. Haya ni maswali utaulizwa yaum alqiyama. Haya ndiyo mambo yanayomjalia, yanayomfanya Muislamu stress yake yote ikawa hapa. Sasa hizi stress za dunia hizi zote hizi zinafifia, zinaondoka katika mawazo ya Muislamu, inakuwa tarkizi yake ni hii moja peke yake, hamman wahida, Allah azza wa jalla yuko promise, akupa ahadi, wallahu la yukhlifu wa'da, na Allah azza wa jalla hakhalifu ahadi yake, kwamba kafahu, Allah atakutosheleza hamu zako za dunia zote.